Njia Panda sehemu ya 5. Naam, karibu katika mwendelezo wa simulizi inayokwenda kwa jina la Njia Panda. Simulizi iliyojaa visa na mikasa ya kusisimua. Simulizi inayoelezea kisa cha kweli cha maisha aliyopitia mwanamke anayefahamika kwa jina la Teddy. Sehemu iliyopita tulishia pale ambapo mama yake Teddy amempigia mtoto wake Teddy na kumuuliza kwamba kuna kitu ambacho kinaendelea baina yake Teddy pamoja na mume wake. Teddy akawa anauliza, ni kitu gani hicho mama? Teddy akambishia mamake kwa kumwambia hakuna kitu kibaya ambacho kinaendelea baina yao, kwani wao wanaishi vizuri tu kabisa. Mama yake Teddy baada ya kumuuliza sana mtoto wake na kuona kwamba anakuwa kama mkaidi, mama yake Teddy akakasirika. Akamwambia, unafikiri sijui kila kitu? Teddy akasema, kila kitu mama, kuhusu nini? Mama Teddy akasema, nimepata taarifa kwamba mume wako tayari ana mwanamke nje ya ndoa, tena ana mtoto naye. Nikamwambia, ah mama, kumbe hilo. Unajua mama, mume wangu kumbe kwao walizaliwa mapacha, na watu wengi wao wanamfananisha mume wangu pamoja na pacha yake. Najua hata mimi mwenyewe mara ya kwanza nilipopata taarifa hizo nilishtuka, lakini baada ya kufuatilia na kumuuliza mume wangu nikagundua kwamba si yeye bali ni pacha wake. Wamefanana sana mama. Kwa hiyo kama utakuwa umeambiwa watakuwa tu watu wamekosea. Mama akaniambia, ni kweli Teddy unachokiongea? Nikamwambia mama, ni kweli. Mimi siwezi kukuficha jambo kubwa kama hilo, na mimi na mume wangu tunapendana sana mamangu. Mama yake Teddy akamwambia, mwanangu, bado naendelea kukusisitiza kwamba kama utaona mambo yamekuwa magumu katika ndoa yako, ni bora ukarudi nyumbani. Mimi sitaki siku ije itokee kwamba eti naletewa mwili wako hapa kwa kigezo cha wewe kulinda ndoa yako. Sawa mama, kama ndoa imekuwa sumu kwako, tafadhali rudi nyumbani mtoto wangu. Mbona kila siku huwa nakwambia hivi? Nikamwambia wala mama, mimi na mume wangu tunapendana sana, na sidhani kama kuna kitu ambacho kitakuja kututenganisha mimi pamoja na mume wangu. Kwa hiyo usitie shaka kuhusu hilo mama. Mama akasema sawa, haina shida mwanangu, mimi nilikuwa nakujulia tu hali, na hizo taarifa zilinishtua sana, ndio maana nikawa nimepaniki. Pole kwa kukufokea mtoto wangu, sikupaswa kukufokea kabisa. Hata hivyo hiyo ni ndoa yako, lakini mbali na ndoa yako wewe pia ni mwanangu, kwa hiyo unapoumia na mimi pia naumia. Nikamwambia haina shida mama. Basi baada ya kumaliza maongezi na mama, nikasikia mlango ukigongwa. Nikaenda kufungua mlango. Baada ya kufika pale kweli nilimkuta dereva bodaboda ambaye ameagizwa chakula na Alexi aje aniletee nyumbani pamoja na pesa kiasi cha shilingi 50,000. Nikamwambia asante, mwambie imefika. Akasema sawa, haina shida. Basi nikampigia simu Alexi, nikamwambia asante, imefika. Akasema sawa, usitie shaka mama, mimi nipo kwa ajili yako. Nikasema sawa, haina shida. Basi nikawa nakula chakula kile, lakini nikiwa na maumivu makali. Nisingeweza kuivumilia njaa na usiku tena, kwa sababu mchana sijala chakula. Kwa hiyo tangu nilipopika chai, na nilikula chai pamoja na mandazi mawili tu. Kwa hiyo mchana nikawa sijala chakula. Basi tukaendelea kuchati mimi pamoja na Alexi, lakini Alexi aliendelea kunisisitiza kwamba bado anaendelea kunipenda. Lakini moyo wangu ulikuwa unasita kumpenda Alexi. Nikawa najaribu huenda nimpende Alexi hata kidogo, anionyeshe basi angalau hata hiyo robo ya upendo ambayo amesema atanionyesha. Lakini roho yangu kwa upande mwingine ikawa inakataa, ikiniambia kwamba ni usaliti mkubwa ambao nataka kumfanyia mume wangu Ramson. Haijalishi ni mangapi ambayo tunayapitia, lakini Ramson bado ni mume wangu, sipaswi kumfanyia kitu kibaya kama hiki. Na kingine Alexi ambacho alikuwa ananisisitiza ni kwamba nisibebe ujauzito wa Ramson, kwa sababu Ramson haoni thamani ya mtoto ambaye nambeba katika tumbo langu. Lakini Alex pia nilimwona ni mtu ambaye anatumia nguvu kubwa katika kuivunja ndoa yangu. Sasa ili kumkomesha Alex asiendelee kunifuatilia, nikabeba ujauzito mwingine. Na nilipobeba ujauzito mambo yakawa ni yale yale. Nilipomwambia mume wangu kwamba mimi nimebeba ujauzito tena, Ramson akaniambia kwamba hizo taarifa kutoka kwako tayari nimeshazizoea. Sio mara ya kwanza, mara ya pili wala mara ya tatu. Kwa hiyo wewe endelea kubeba kitu ambacho hakifiki mwisho, na ni kawaida yako unapika chakula ambacho hakiivi. Nikamwambia mume wangu, kwani mimi ndo napenda? Si wewe ndiye ambaye huwa unasababisha mimi ujauzito wangu kutoka? Lakini mume wangu, nakuomba, niko chini ya miguu yako. Mtoto huyu ambaye nimembeba basi ndio ya kwanza katika ndoa yetu. Tafadhali naomba tumtuze vyema, usinitese mume wangu. Akaniambia, oh, kwa hiyo mimi nakutesa? Nikamwambia hapana mume wangu, haunitesi, lakini ni vile tu nilikuwa naomba Unijali japo hata kidogo. Tumpate huyu mtoto. Usinipige. Usinipige kama ambavyo umezoea kunipiga. Usinipige na ujauzito huu kama zilivyotoka zingine. Nipo chini ya miguu yako mume wangu. Akaniambia, oh sawa, tutayaona. Nikamwambia nashukuru sana mume wangu. Akaniambia, oh sawa. Basi maisha yakaendelea. Na nikamwambia Alex kwamba mimi tayari ni mjamzito na nisingependa mazoea kabisa na yeye. Kwa hiyo hivyo aniache. Kama alikuwa na malengo na mimi, basi malengo yake yameishia hapo. Alex akaniambia sawa, sawa Teddy, kwa kuwa hujionee huruma hata nafsi yako, huionei huruma afya yako, sawa. Nikamwambia ndio hivyo, siwezi nikamwacha mume wangu eti kwa mawazo ya mwanaume mwingine, haiwezekani, kwa sababu nimejaribu sana Alex kukuweka katika ndani ya moyo wangu, lakini moyo wangu umekataa kukuweka. Moyo wangu umejaa, nafasi yote amejaa Ramson. Alex akasema sawa, haina shida, lakini kama kutakuwa na tatizo lolote basi endelea kunitafuta, usisite kunitafuta, nipo kwa ajili ya kukusaidia. Nikamwambia sidhani hata kama nahitaji msaada kwako kuanzia sasa, kwa sababu mume wangu ananihudumia vizuri, ananipa kila kitu na amebadilika sana na tayari amerudisha upendo wake kwangu. Sidhani kama kuna mtu ambaye anaweza kupita katikati yetu akatuachanisha mimi pamoja na mume wangu Ramson. Alex akasema sawa mama, haina shida. Basi maisha yakaendelea, lakini ni kama ilivyo ada, awamu hii Ramson aliamua kunionyesha makucha yake dhahiri ambayo alikuwa ameyaficha. Nakumbuka kipindi ujauzito umefika miezi 8, nikaribia kujifungua mtoto wangu wa kwanza. Ramson akaanza kunionyesha vituko. Yaani kila ikiwa akinikuta nyumbani ananipa maneno machafu, maneno ya kejeli kwamba eti mimi nimefanana na dubu, mnyama wa porini. Yaani maneno yake yalikuwa yananiumiza sana. Na isitoshe Ramson akathubutu kuniletea mwanamke mwingine ndani ya nyumba yangu. Nakumbuka siku hiyo ilikuwa ni jioni. Nilikuwa nimekaa sebuleni nikiwa naendelea kuangalia TV, nikiwa nimechoka mimi pamoja na tumbo langu, kwa sababu tumbo tayari lilikuwa limeshakuwa kubwa sana. Basi geti likagongwa, nikaelekea kufungua. Baada ya kufungua, macho kwa macho nikakutana na Alex, tena akiwa na mwanamke mwingine. Nikamwambia yule mwanamke karibu. Ramson akasema, huna hata haya we mwanamke, eti karibu mgeni. Wewe hapa ndo mgeni, na pia unatakiwa kumhudumia huyu mwanamke kwa kila kitu ambacho anakitaka. Nikamwambia unamaanisha nini mume wangu? Akaniambia unaniambia namaanisha nini? Namaanisha huyu ni mgeni wangu, na siku ya leo unatakiwa kuhama chumba, uende ukalale chumba cha wageni, kwa sababu leo nina mgeni wangu maalum. Nikamwambia Ramson, umechanganyikiwa? Mimi ni mke wako eti? Mimi ni Teddy, sio mke tu, ni mke wako wa ndoa. Hujaniokota barabarani Ramson, umenikuta nyumbani kwetu. Ulifuata taratibu zote za kunifuata mimi, za kunitoa kutoka kwa wazazi wangu, kunileta katika mikono yako. Kwa nini Ramson unanifanyia hivyo? Ramson akaniambia, wewe mwanamke unielewi, hebu pisha kwanza hapo njiani. Akanivuta nywele zangu na kunisukuma pembeni. Nilisikia maumivu makali sana. Nikamwambia mume wangu, kwa nini unanifanyia hivi? Kwa nini unanifanyia hivi? Ni kipi ambacho nikifanye ili ulizike? Ni jambo gani zuri ambalo nitalifanya mume wangu ambalo ukalifurahia? Ni kipi ambacho nitakifanya Teddy mimi ukaona kweli nimefanya kwa ajili ya kuendelea kujenga ndoa yetu na familia yetu? Kwa nini mume wangu unanifanyia hivi? Akaniambia ndo utajua hujui sasa. Kisha akazungusha mkono na kumshika kiuno yule mwanamke mbele ya macho yangu. Jambo hili liliendelea kunichoma sana katika moyo wangu. Ikabidi nijikokote hivyo hivyo kwa sababu aliponisukuma nikadondoka chini. Bado nilikuwa naongea huku nikiwa nimeendelea kukaa pale chini. Basi mdogo mdogo nikasimama na kuelekea ndani huku kiuno kikiwa kinaniuma. Nikawa natembea huku nikiwa nimeshika kiuno. Nilikuwa ni mtu ambaye nimechoka sana. Yaani ungeniona nilikuwa ni kama mtu ambaye nimerukwa na akili. Baada ya kufika ndani nikamkuta Ramson pamoja na yule mwanamke wakiwa wamekaa wanaendelea kufurahi. Yule mwanamke alilala katika mapaja ya Ramson huku akimchezea chezea kidevu, na Ramson alikuwa akiongea naye huku akicheka kwa tabasamu murua kabisa, huku akichezea nywele za yule mwanamke. Basi nilipofika nikakaa pembeni, nikamuuliza yule mwanamke, nikasema hivi, wewe dada, ina maana huyu mwanaume hajakwambia kwamba yeye ni mume wa mtu? Ina maana haujali hata maumivu ambayo nayapitia mimi mwanamke mwenzio? Yule dada akainua kichwa, akakaa vizuri, akaniambia, unaniambiaje wewe mwanamke? Mimi nafikiri ungeongea vizuri na huyu mume wako. Kwanza mume wako hakutaki, amekufanyia kila visa, hutaki kuondoka. Huo ni ujauzito wangapi umeubeba shoga yangu?
Yaani umebeba ujauzito zaidi ya mara 6, lakini mume wako anafanya kila njia kwa ajili ya kuweza kuutoa. Unafikiri taarifa zako sina bibie? Ninazo. Hupendwi, hutakiwi hapa ndani dada, toka jiongeze. Ramson alikuwa amekaa pembeni tu akiendelea kumwangalia yule dada akiwa anaendelea kunichambua. Nikasema, oh, kumbe kila kitu huwa anafanya kwa mipango na anafanya kwa makusudi, anakuja kukushirikisha, si ndio? Kwa hiyo na wewe huwa unafurahi. Akaniambia, sasa anaachaje kufurahi taarifa njema kama hizo? Hata ungekuwa wewe shoga yangu. Ndoa wenzio tunaing'ang'ania, lakini wewe haikuwa bahati yako. Hebu toka bwana, tuachie nafasi na sisi tuangalie mambo ya ndani yanaendaje. Nikamwambia, unasemaje wewe mwanamke? Nikajibeba msobe msobe pamoja na tumbo langu, nikaenda kumrukia yule mwanamke. Nilivuta nywele zake huku nikiendelea kumtikisa tikisa nikiwa nalia. Nikamwambia, unaniambiaje wewe? Unataka nitoke katika ndoa yangu ili uingie wewe eh? Mume wangu Ramson baada ya kuona vile alinitoa, alinisukuma, kisha akanipiga teke zito sana. Baada ya kunipiga teke zito nikadondoka chini. Baada ya kudondoka chini, Ramson hakuishia hapo. Akamuinua kwenye kiti yule mwanamke huku akimpa pole, akisema, oh, pole malkia wangu, pole mpenzi wangu. Huyu mwanamke shetani anataka kuharibu urembo wako uliopewa bure na Mungu. Hebu ngoja nimuonyeshe show ili ajue kwamba sehemu usiyotakiwa unatakiwa kuondoka. Ramson akanifuata pale nilipo. Nikamwambia, mume wangu tafadhali naomba usinipige. Naomba unisamee mume wangu. Niko tayari kumwacha huyo dada. Naomba unisamee, sirudii tena mume wangu. Mume wangu Ramson hakuelewa chochote ambacho naongea. Akafika pale na kuanza kunipiga. Alinipiga sana. Alinipiga mangumi, mateke. Hakujali kwamba ananipiga mimi tayari kwa sasa ni mama mjamzito. Alinipiga kila sehemu huku akisema, huu ujauzito ndio unaokupa kiburi na unajivunia kwa kuwa umeukuza mpaka hapa. Sasa subiri nikuonyeshe, ninakuzalisha kabla ya wakati. Alinipiga sana tumboni. Mara ya mwisho akanipiga teke zito sana. Nikasikia kama roho inaachana na mwili. Na baada ya hapo akaniambia, kufa baradhuli mkubwa wewe. Haya mke wangu mtarajiwa, twende. Naona hapa pashaingia dosari. Huyu kesho ndugu zake watakuta ashakuwa marehemu. Hebu tuondoke. Kweli Ramson pamoja na yule mwanamke kwa mbali nikawa naona wanaondoka. Damu zikaanza kutoka. Nikajua tayari nimeshaharibu. Na nikaanza kupata maumivu makali sana. Nikaanza kulia. Kwa nini Ramson ananifanyia yote haya? Yaani pamoja na kujifanya mjinga kwake, lakini bado ananifanyia haya. Ina maana saizi alikuwa amepanga kuniua. Ikabidi nijivute mdogo mdogo huku nikawa na maumivu makali sana. Nikawa najivuta huku damu zikiendelea kutoka. Damu zilitapakaa sebule nzima pale ambapo nilikuwa nimekaa. Nikachukua simu moja kwa moja, nikakumbuka mtu ambaye huwa anakuwa wa kwanza kunisaidia ni Alexi. Nikapiga simu mara ya kwanza kwa Alexi, simu haikupokelewa. Nikapiga mara ya pili, simu haikupokelewa. Nikapiga tena simu mara ya tatu, Alexi akapokea. Akaniambia, vipi mama mjamzito, umejifungua tuje kumwona mtoto? Nikamwambia, tafadhali Alexi, naomba unisaidie, nakufa, naomba unisaidie Alexi. Akaniambia, we Teddy, mbona kama unalia? Nikamwambia, nimepigwa sana Alexi, sina nguvu hata za kunyenyuka hapa, tafadhali naomba unisaidie. Kama huwezi kunisaidia, naomba waambie ndugu zangu, mpigie kaka yangu, siwezi kumpigia katika hali hii, nakufa, nakufa Alexi. Basi baada ya hapo sikujua nini tena ambacho kinaendelea kwa sababu nilikuwa nimepoteza fahamu. Basi Teddy anasema baada ya kupoteza fahamu, Alexi haraka alifika pale na gari. Alipofika pale alishangaa kuona kile ambacho amekikuta sebuleni, kwani Teddy alikuwa amezunguka katikati ya wimbi la damu. Akamchukua Teddy na kumpakiza katika gari na kumkimbiza haraka haraka hospitali. Baada ya kufika hospitali, kwa kuwa Alexi alijua ni nani ambaye amefanya tukio hili, ikabidi adanganye tu pale hospitali kwamba mwanamke huyu alikuwa na deki, lakini kwa bahati mbaya aliteleza. Hivyo madokta walimhudumia vizuri kabisa. Teddy anasema kwa maelezo ya daktari pamoja na Alexi, wanasema kwamba nilipoteza fahamu ndani ya siku 3 kwa sababu nilikuwa nimepigwa vibaya sana na damu zilikuwa zimepotea nyingi sana. Kama haikuwa Alexi kuniwahi, basi mimi nisingekuwa hapa nilipo. Yaani saizi ingebaki ni historia tu ya maisha yangu. Na siku zote hizo ambazo niko hospitali, Ramson hakukanyaga kabisa nyumbani. Yeye alikuwa anasema kwamba alikuwa anasubiri taarifa ya kwamba asikie kwamba mimi tayari nimeshafariki, jambo ambalo Mungu aliniponya katika umauti. Baada ya kuruhusiwa kutoka hospitali, Alexi moja kwa moja alinipeleka nyumbani. Alinihudumia ndani ya wiki nzima. Wiki yote hiyo ambayo nilikuwa nahudumiwa na Alexi, mume wangu Ramson hakufika nyumbani. Yaani hakika niliamini kwamba mume wangu alidhamiria kuniua. Basi ilikuwa ikifika asubuhi Alexi anakuja nyumbani ananipikia chai, ikifika mchana ananiletea chakula, jioni pia anakuja ananisaidia mahitaji madogo madogo, hadi pale ambapo hali yangu ikatengamaa. Baada ya hapo, kiukweli nikajikuta moyo wangu umeanza kumpenda Alexi, lakini nilikuwa sitaki kumwacha mume wangu. Nilikuwa sitaki kuipa sifa mbaya ya familia yangu eti mimi binti yao nimeolewa kisha nikaachika. Na kama unavyojua, walimwengu huwa hawaangalii makosa ya mwanaume, wanaangalia ni makosa ya mwanamke. Huenda angesema kwamba mimi nimeshindwa kuitunza ndoa yangu, kwa sababu anasema mwanamke ndiye ambaye anaweza kuijenga ndoa yake au kuivunja. Basi nikaamua nijiingize katika mahusiano na Alexi. Kiukweli Alexi alikuwa ni mwanaume wa tofauti sana. Alionyesha kunijali kama ambavyo aliniambia hapo awali. Yaani japo alikuwa ni mume wa mtu, lakini namna ambavyo alikuwa ananijali ni kana kwamba mimi na yeye ndiye ambaye tulikuwa katika ndoa. Yaani alinipa muda wa kutosha. Kwake alikuwa anaenda na huku nyumbani kwangu pia alikuwa anafika. Na tulikubaliana kwamba katika mahusiano yetu yatakuwa ni siri. Hatajua mtu yoyote katika maisha yetu. Na Alex aliniambia kwamba kwa sasa sitakiwi tena kubeba ujauzito hadi pale hali yangu ambapo itakapotengamaa. Ni kweli tulidumu katika mahusiano mimi pamoja na Alex pasipo mtu yoyote yule kujua. Na ndani ya kipindi hicho cha miezi 6 katika mahusiano mimi pamoja na Alex nikabeba ujauzito. Naam, na ujauzito huu ulikuwa ni ujauzito wa Alex, kwa sababu kwa mahesabu yangu ambao niliyapiga sijawahi kutana na mume wangu kimwili miezi 3 kabla. Hivyo moja kwa moja ujauzito huu ulikuwa ni wa Alex. Nikawa najiuliza, itakuwaje mimi kubeba ujauzito, tena ujauzito wa mwanaume mwingine mbali na mume wangu. Nilipomshirikisha Alex, Alex akaniambia, "Usitie shaka. Unajua mume wako huwa anakuja ameelewa nyumbani. Kwa hiyo siku akija ameelewa, wewe msakazie tu, hatajua chochote." Nikamwambia, nitamsakazia vipi wakati hataki kugusa hata mwili wangu Alex? Uone kama nimeingia shimoni. Akaniambia usiwaze, mimi naijua ile akili yake. Kwa hiyo mimi nitakupanga. Mimi nitamuita Ramson sehemu. Tutakunywa yeye mpaka nitakapohakikisha yuko amelewa chakari. Nitamleta hapo nyumbani. Kuliko baki utamalizia wewe. Nikamwambia sawa. Basi siku hiyo kweli Alex alifanya vile kama ambavyo ameniambia. Ni kweli alimleta Ramson akiwa amelewa chakari. Basi baada ya hapo nikaona huo ndio utakuwa muda sahihi wa mimi kuitumia nafasi hiyo. Japo tukukutana kimwili na mume wangu, lakini nilijua tu kwamba kwa kuwa alikuwa amepoteza kumbukumbu wakati amelewa, basi itakuwa ni rahisi yeye kuweza kukubali. Na kingine, Ramson ananiamini sana mimi mke wake. Kwa hiyo hata nikimwambia kwamba nina ujauzito wake, ataukubali tu. Basi baada ya kupita kama mwezi mmoja, hapo ujauzito ulikuwa tayari una miezi 2, lakini Ramson nikamwambia kwamba ujauzito una mwezi mmoja. Siku hiyo mume wangu alikuwa amerudi nyumbani. Nikamwambia mume wangu, samahani, nimebeba tena. Akaniambia umebeba nini tena? Nikamwambia nimebeba ujauzito. Akasema yani wewe mpaka uje kufa. Yaani unajua kabisa kwamba mimi sitaki ubebe ujauzito. Nikamwambia ndio mume wangu, lakini najikuta tu nataka kubeba ujauzito wako. Akaniambia sawa, najua unajua namna ya kulea. Saizi nafikiri ni ujauzito wa 7 huo. Nikasema ndio mume wangu. Basi maisha mengine yakaendelea huku mimi pamoja na Alexi tukiendelea kuwasiliana. Lakini Alexi akaniambia kwamba Teddy, uliniambia kwamba mahusiano haya yawe siri baina yangu mimi na wewe, mtu yeyote asijue, lakini tunakoelekea naona kama hii siri haitakuwa siri tena. Nikamwambia kwa nini Alexi? Akaniambia unajua fika kwamba ukikaa hapo nyumbani mume wako hataki kukuona ukiwa katika hali hiyo, na wewe bado umeendelea kung'ang'ania hapo. Ni mara ngapi nimekwambia urudi nyumbani ukalee huo ujauzito? Nimekwambia toka hapo nyumbani, nenda nyumbani kwenu ukalee huo ujauzito. Mimi nitahudumia kila kitu ukiwa huko nyumbani, na ukikataa nitakuja kumwambia kila kitu Ramson, kwa sababu siko tayari damu yangu ipotee kama hao wengine waliopotea. Nikamwambia du, kwa hiyo Alexi ndio umeamua kunifanyia hivi? Akaniambia ndio, sio kama nafanya hivi kwa ubaya, ila najaribu kuokoa kiumbe changu. Ukumbuke kwamba mtoto aliyepo katika tumbo lako ni mtoto wangu na si mtoto wa Ramson. Nikamwambia sawa. Basi nikakubaliana na Alexi kwamba mimi niende nyumbani kulea ujauzito. Naam, na huo ndio mwisho wa sehemu ya 5 wa simulizi inayokwenda kwa jina la Njia Panda.
Haya, Teddy tayari ameshabeba ujauzito wa Alexi. Ni kipi ambacho kitafuata? Usikose kufuatilia mwendelezo wa simulizi hii. Mtunzi na msimuliaji wa simulizi hii ni mimi Faraja Simkwai. Unaweza kunipata katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok pamoja na YouTube. Napatikana kama Faraja Simkwai. Njia Panda.